Watoto wote hasa watoto wa kike kurejea shule baada ya kukatiza masomo kwa sababu mbalimbali. Tumeona kwamba pia kuna umuhimu sasa wa kuifanya hii sera iweze kuwa sheria, kwa sababu ikiwa sheria inakuwa na nguvu zaidi. Lakini pia tunajua kuhusu masuala ya sustainability kwamba itakuwepo kwa muda mrefu. Unajua sio rahisi kubadilisha sheria kama ambavyo ni rahisi kubadilisha sera. Lakini pendekezo jingine ambayo tumeweka ni kwamba tunatamani kwamba sasa serikali yetu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tukiwemo sisi wenyewe kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakatoa msaada wa kisaikolojia au ushauri nasihi wale watoto ambao wanarejea shuleni, kwa sababu kuna wengine ambao waliacha shule kwa sababu ya changamoto mbalimbali ikiwemo ukatili wa kijinsia, ikiwemo mimba za utotoni. Kwa wanaporejea shuleni sasa hivi anarejea kama mama mdogo ana mtoto nyumbani, wanakuta wana ile hali ya kuwa hawana utulivu wanapokuwa darasani. Kwa hiyo ushauri nasihi na msaada wa kisaikolojia ni jambo la msingi na la muhimu kuwasaidia kuweza kupata utulivu wanapokuwa shuleni. Lakini kitu kingine ambacho tumeshauri ni kwa serikali sasa kuweza kutenga bajeti. Kutoa mwongozo na kuwa na sera ni jambo moja, lakini kuwa na bajeti ni jambo jingine ambalo pia ni la msingi sana. Hawa watoto ambao wanarejea shuleni, mazingira yanaweza kuwa ni tofauti kidogo na watoto ambao wamekuwepo tu shuleni siku zote. Kama kwa mfano mtoto anayerejea shuleni, mtoto ambaye aliacha shule kwa sababu labda ya ujauzito, anaporejea tena shuleni ana mtoto, anahitaji kujua mtoto wake atakuwa wapi. Lakini pamoja kwamba serikali yetu imeweka kwamba elimu ni bure, bado kuna mahitaji mengine madogo madogo ambayo anahitaji, ambayo yanahitaji pesa.
Kwa hiyo kwa wito huu tunaiomba serikali iweze kutusaidia kwa jamii hizi za pembezoni kupata hostel kwa ajili ya watoto wa kike, kwa sababu swala la umbali linaleta shida sana kwa ajili ya hao watoto kupata mimba za utotoni. Lakini vile vile tuna swala la watoto hao wa kike kuwa katika mila na desturi kandamizi ambazo zinawasumbua wale watoto. Wakati mwingine wanaozwa katika umri mdogo ili kwa ajili ya kupata mahari kwa ajili ya wazazi. Kwa hiyo mtoto anaozwa hata miaka 10 mpaka 15 anaozwa ili mzazi tu aweze kupata mahari. Kwa hiyo shirika la KINAPA limekuwa likifanya jitihada za kuhakikisha watoto wale wanarudi shuleni kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kutokana na mwongozo huu ambao wadau wote watakuwa wanahusika, ni kazi yetu kama wadau tuliokusanyika mahali hapa kuhakikisha elimu hii inawafikia hata wale ambao hawajawahi kuona, kwa sababu maeneo yetu hata wazazi wafugaji hawajawahi kusikia huu mwongozo.
Uzinduzi huu wa mapendekezo ya maboresho ya utekelezaji wa sera ya wasichana kurudi shule ambayo tumefanya au tunatoa kwa pamoja kama wadau ambao tuko kwenye Joint Action Grant, mtandao wa vinara wa mtandao wa elimu Tanzania ambao uko chini ya Malala. Katika utekelezaji wetu sisi kama mashirika sita ambao wote tuna miradi katika ngazi ya jamii inayosaidia wasichana kurudi shule, tumekuwa tunakutana na changamoto mbalimbali au wasichana wamekuwa wanakutana na changamoto mbalimbali, hasa wasichana ambao ndo walengwa kwa sera hii ya wasichana kurudi shule. Ikiwamo kwa mfano kuna wasichana ambao baada ya kuwa wameona sera hii na fursa hii ya kurudi shule, wao wamekuwa wanatamani kurudi kwa mfano kwenye mfumo rasmi, lakini mwongozo ambao umetoka hauko clear, yani haujafafanua kinagaubaga kwamba msichana anapochagua kwenda kwenye mfumo fulani, wale watekelezaji wanatakiwa wamsikilize msichana na kile anachokipenda. Kwa hiyo inapelekea saa nyingine kuna baadhi ya maeneo wasichana wanataka kurudi kwenye mfumo rasmi, lakini watekelezaji wa sera au mwongozo ambao ni wakuu wa shule wanamwambia inabidi uende kwenye mfumo usio rasmi, kwa maana ile elimu ya watu wazima, mfumo ule wa jioni. Kwa hiyo hiyo inapelekea sasa wasichana kutokuwa kwenye mfumo ambao wao wanaupenda. Kwa hiyo tukaona ni eneo ambalo sera inaweza ikaboreshwa, kuwekwa kinagaubaga utaratibu msichana ambapo anaweza akatoka shuleni, lakini anapotaka kurudi shule wale watekelezaji wawe na elimu ya kutosha, ufahamu wa kutosha wa namna ya kuwasaidia wasichana kurudi katika mfumo ambao wanaupenda.